Bwana Andrew, Lake Manyara Serena Lodge imezungukwa na kabila gani iliyoko karibu?
Ndio. Kabila lililoko karibu hapa kwenye escarpment ya Great Rift Valley ni Wairaqw. Tukisema Wairaqw, Wairaqw ni makabila ambayo yametoka Southern Ethiopia au kusini mwa Ethiopia takriban miaka 400 hadi 500 iliyopita, wakipitia kando au ndani ya bonde la Ufa hadi wakatokezea Tanzania. Kabila la Wairaqw, tukisema Wairaqw hatumaanishi kama Iraq japo, bali tunamaanisha kwamba Iraq yenye spelling IRAQW, Wairaqw, kwa maana ya kwamba ni Afro-Asiatic. Afro-Asiatic maana yake ni wale watu ambao hata lafuzi zao zinakaribia kufanana na Waarabu na Wasomali.
Okay.
Ndio.
Na nyumba zao ni hizi tunazoziona hapo mbele?
Ndiyo, nyumba zao ni kama mnavyoziona. Kwa mfano, kuna aina mbili. Kuna hii kama ya mduara ambayo kidogo tu inafanana na Wamasai, lakini nyingine ni kama ile ya tembe nne. Ukiona kwa hapa unaweza kuiona vizuri kabisa, na hizi ndio nyumba za asili za Wairaqw.
Mimi najua umepata vizuri.
Toka hapa Karatu, Mama Ishara. Mama Ishara ni kule Mbulu, na alivyoelezea kidogo kwamba Wamang'ati, Wahadzabe au Watindiga hao pia walikuwepo kule Ngorongoro Highland pamoja na hao wa Iraq, wakati wametoka, kila mmoja ametoka eneo lake, wakakutana pale, na baadaye Masai ndo akawapiga.
Oh. Okay.
Masai akawafukuza hao, wakaja Karatu, wakavuka mpaka Mama Ishara kule Mbulu. Oh, Mama Ishara ni eneo ambalo walikuwa wakikaa wazungu fulani kipindi hicho cha ukoloni. Kwa hiyo huyo mzungu alikuwa mwanamke mmoja, alikuwa anaitwa Mama Isara. Sasa hilo jina likatumika mpaka leo.
Oh. Ikaitwa Mama Ishara.
Sasa ni Mama Ishara, na ndiko walikofanya settlement kubwa sana Wambulu.
Okay.
Bantuadventurestv.